Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi maalum tukiangazia kuhusu uwezeshaji wa wananchi kiuchumi huko visiwani Zanzibar. Katika kuletea kipindi hiki mimi ni Asha Haji, tumemwalika mgeni wetu hapa Naibu Katibu Mkuu Kazi Uwezeshaji, Afisi ya Rais Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Bi Halima Maulid Salum, karibu sana.
Asante sana.
Mimi ni Asha Haji, karibu sana. Tutaangazia kuhusiana namna gani katika serikali ya awamu ya 8 imeweza kuwezesha wananchi kiuchumi na kuleta maendeleo kwa ujumla. Kwanza kwa kwanza tungependa kufahamu tunaposema dhana ya uwezeshaji visiwani Zanzibar, tunamaanisha nini?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Tukisema dhana ya uwekezaji au uwezeshaji wananchi kiuchumi, tunakusudia in fact ni utaratibu ambao umewekwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali wa kuweza kuwainua wananchi, kuimarisha hali zao za kimaisha na kuwapatia ajira. Sasa tunataka waweze kutumia zile fursa, fursa za kifedha, fursa za hizo ajira, fursa za biashara zao za masoko na kama hivyo. Kwa hiyo serikali kwa kupitia mipango yake mbalimbali, masuala hayo yote yameelezewa kwamba serikali itafanya kazi ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, na mipango hiyo imetajwa katika mpango wetu wa kitaifa wa 2026, mpango wa dira 2020, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, hata mikakati ya kitaifa pia ile SDG, mipango maendelevu ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo hayo yapo na imewekwa mikakati. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunatekeleza namna gani ya kutekeleza, na tangu ilivyokuja hii awamu ya 8 imeanza kuweka kitengo hichi cha wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo imeunganisha nguvu zote za wakala wa wananchi kiuchumi, nguvu zile za wajasiriamali, za wanawake wanaofanya kazi ndogo ndogo, vijana. Kwa hiyo nguvu za masoko kuweka pamoja, namna gani watu tutasaidiana katika kuweka ubora ya bidhaa zao ambazo watauza nje ya nchi na biashara, pia kuwainua wananchi katika mitaji mbalimbali.
Hebu tupitishe katika miundombinu mingine ambayo umeitaja, ukiacha hii ya kuwawezesha, mnawapa mitaji, miundombinu kwa ujumla ikoje?
Kupitia wakala wa uwezeshaji kuna miundombinu kama mitatu pale ya kuweza kuwasaidia wananchi kuboresha maisha yao. Kuna ile taasisi ya kuwasaidia kutotoa wajasiriamali ambayo tunatoa mafunzo mbalimbali kwa wajasiriamali. Mafunzo ya kuendesha zile biashara zao. Tunamchukua mfanya biashara, of course anakuja na biashara yake ambayo kaitaka. Kwa hiyo tunawatafutia wakufunzi wanafundisha namna ya kuendesha zile biashara, na pia wanapewa ile nafasi ya kuweza kuanza kwa mfano kama kutengeneza mtindi au kutengeneza maziwa au kusaga bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kuna mashine pale wanaanza kufundishwa namna gani watasaga, namna gani watapack zile biashara zao, alafu namna gani watauza. Kwa hiyo wanawekwa pale kwa kipindi, alafu wanaachiwa waendelee ili wengine waje. Au hata shughuli vile za ushoni zipo, tunawapeleka katika taasisi mbalimbali ambazo tumeandikiana nao mikataba, wanakwenda wanashona, alafu wanatizama zile products zao, alafu wanaachiwa wanafanya zile kazi za nini. Lakini miundombinu mingine, kuna sehemu pia ya kuchakata asali ambayo tumejenga vituo viwili, moja Unguja na moja Pujini Pemba. Kwa Unguja iko Kizimbani pale. Kwa hiyo tumewachukua wale wafanyabiashara wote au wale wana vikundi wote ambao wanatengeneza asali. Wamewekewa vifaa pale, vifaa vya kutengenezea, na wao pia wanakuja na vyao, lakini pia wanapewa mafunzo katika kile kituo. Wanakuwa wanaingia walimu wanafundisha, alafu wanakwenda wanafanya practical, wanakwenda wanafanya practical, alafu wanakwenda kwenye maeneo yao wanafanya kazi. Na pia kuna bidhaa zao pale wanaziweka pia za kuuza, wakija wateja wanaweza wakanunua.
Tumeona huu wakala wa uwezeshaji wananchi Zanzibar sio haupo muda mrefu sana, lakini hebu tuambie kwa kiasi gani umeweza kuleta uchechemuzi katika hivyo ambavyo unavisema, kwa maana sasa ni wasimamizi wanawatafutia masoko, mitaji na kadhalika.
Sasa imeweza kuleta hamasa kwa sababu kwanza, unajua wananchi wengi wale wadogo walikuwa wanaogopa fursa, wanaogopa kutumia zile fursa za huduma za kifedha. Unaona?
Zamani tulikuwa tunakuja tu pale wizarani wanapewa mikopo, tunawapa condition na nini. Lakini sasa hivi tukasema twende kitaalamu zaidi, tuwatumie wenzetu mabenki. Kwa hiyo sasa hivi wanaweza kutumia mabenki. Wengine wakiona ile jengo la benki tu walikuwa wanaogopa kuingia hata ile jengo la benki, wanaona kama hii si sehemu yangu au sehemu ya mfanya biashara mkubwa, kumbe na yeye pia anaweza kupata huduma pale. Kwa hiyo tumewachia mabenki watusaidie katika huduma hizo. Kwanza watatusaidia katika marejesho. Unajua tukitoa serikali wengi wanasema pesa za serikali hizo, kwa hiyo watu wanakuwa marejesho yao yanakuwa madogo sana au wanakuwa hawalipi. Lakini tukiweka mabenki wenzetu wana utaratibu mzuri na wamejipanga katika utaratibu huu. Kwa hiyo tumewapeleka wafanyakazi wananchi wetu kule ili sisi tunawasaidia katika kuwaorodhesha wangapi wanataka mikopo, alafu tunaanza sisi kuwafanyia ile assessment ya mwanzo kama wanaweza, yani kweli kiwango hichi cha mkopo ambao wameomba kweli wataweza kurejesha, alafu wanakwenda benki na benki nao pia wanafanyia assessment yao kama wanaweza kurejesha kile kiwango, alafu wanapewa. Kwa mfano wakionekana kwamba hawezi kurejesha, kwa hiyo wanapunguziwa. Ndio maana wengi walikuwa wanasema kwamba tunakwenda benki pengine tumeomba milioni 20 lakini tumepewa milioni 5. Sasa kwa mfano wewe una biashara yako ndogo tu labda ya kukanga samaki au labda kuuza urojo na biashara kama hizo, alafu nataka milioni 20, milioni 50. Kwa hiyo unatizama vipi utaweza kuilipa ile milioni 50. Na alafu na pia mikopo hii ya Inuka ambayo imeleta Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mama Samia katika mradi ule wa COVID ambayo ikatutilia pesa ili tuweze kuwakopesha wananchi hapo. Sasa ndio tumetaka kwenda zaidi kitaalamu, naona kitaalamu na wananchi pia waweze kufahamu kwamba ukichukua mkopo lazima urejeshe. Na pia tunakwenda kule katika maeneo yao ya kazi, kama kwenye kilimo tunakwenda tunatazama namna wanavyolima. Kwa mfano kama kile kilimo chao kweli kitaweza kuleta faida, lakini pia tunawatafutia masoko. Tunazungumza na baadhi ya mahoteli, tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara ili waweze kununua zile bidhaa zao, waweze kuwasaidia katika ulipaji wa mikopo. Kwa hiyo hiyo imesaidia kwa upande mwingine.
Kwa hiyo mikopo huku kuna vijana wanajiunda kama ni wa kuanzia watano na kadhalika, wanapewa mkopo. Vipi huko ni kupitia vikundi ama mtu mmoja mmoja anaweza kukopeshwa kulingana na biashara anayoifanya?
Mikopo tulikuwa kwanza katika mradi wa Inuka tulikuwa tunachukua wote. Wanaweza kukopa vijana mtu mmoja mmoja na wanaweza kufanya kukopa kwa vikundi. Kwanza tulisema kwa vikundi, watu wajiunge kwenye vikundi, tunakwenda tunatizama sehemu yao ile ambayo wanafanyia biashara, mmiliki ni nani, asijekuwa anatupa mmiliki mwingine, lakini tena baada ya muda ukienda hayupo na wale wana kikundi wote hawapo. Lakini pia tunawapa mkopo mtu mmoja mmoja, lakini tumeona kwamba kwa ile Inuka tu focus zaidi kwa wale wananchi wetu walikuwa hali zao kidogo za chini. Kwa hiyo tukasema hawa walikuwa kwanza walikuwa wanapewa, lakini tukaona pesa nyingi zinakwenda kwa kuwapa hawa wakubwa wakubwa. Kwa mfano wanakuja na mradi wa milioni 50 na kwenda juu. Kwa hiyo unaona pesa zote zinakwenda kule. Kwa hiyo tukasema hii Inuka tu focus kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa wao tukaingiza katika mradi mwingine wa Khalifa Fund ambao wao ndio tunachukua wale wafanyakazi kuanzia milioni 50 na 100 huko na 200, kwa hiyo wataomba kwa upande wa Khalifa Fund yule mmoja mmoja.
Ni mwaka sasa umetimia labda na miezi kadhaa toka ianzishwe hii wakala. Labda tathmini ya ufuatiliaji toka imeanza hii wakala imeweza kuinua kwa kiasi gani yale ambayo matarajio mlikuwa mnataka muyaone kupitia wananchi ambao pia walikuwa katika hali duni kupitia hiyo Inuka na kadhalika?
Tathmini inatuonyesha kwamba wananchi wameweza, baadhi yao wameweza kuongeza ile mitaji yao, na baadhi yao pia tunataka hii ajira, kwa sababu wengi walikuwa wanafikiri ajira ni ile kuajiriwa ofisini, lakini sasa wengine wameweza kuajiri wenzao, wanafanya biashara lakini wanaajiri wenzao, wanaajiri wananchi wengine. Kwa hiyo umeongeza pia na idadi ya ajira, lakini pia imeweza kuongeza ile namna wanavyofanya biashara, na wenyewe wame appreciate au wamefurahika na ule ni. Kwa mfano tunasema kama hicho kituo chetu cha pale Mbweni cha ZTBI ambao tunawachukua hao mmoja mmoja wanakwenda pale wanafanya zile bidhaa zao. Kwa hiyo wanafanya kama wanakuwa wanaelemewa vile. Unaona? Kwa sababu mtu anataka kila siku kama ashikwe mkono, lakini nasema wewe sasa hivi ushakuwa, kwa hiyo inabidi utoke ili wenzako waje. Kwa hiyo inakuwa kidogo Wanachukua, hawachukui muda kwa sasa, unaambia unawapa muda, baada ya muda huu unabidi uondoke, lakini wenyewe wanakuwa wanalalamika kidogo, wewe ungetuachia kidogo na nini. Lakini sasa tunawaambia nyinyi inabidi msimame kwa miguu yenu sasa, muweze kusimama kwa miguu yenu ili muweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo tunaona improvements zipo nyingi kwenye kilimo pia watu wamehamasika kidogo na kilimo. Tunaona tungule pia kipindi hicho umelima wengi, na pia watu wengi wanahamasika katika kulima, lakini masoko kidogo yanapungua. Tunajaribu pia kutafuta namna nyingine ya kuweza kutumia, kama kukuwa kuna tungule nyingi, waweze namna gani wataweza kuzitumia, wanaweza labda kuzichakata na kuzifanya paste and so forth na kuendelea ili iweze kuuza zaidi.
Mwingine ambaye anafuatilia sasa hivi anaweza kusema tungule ndio kitu gani?
Tungule ni
Mwingine anaweza asifahamu, lakini ni nyanya.
Ni nyanya. Kwetu Zanzibar kule tunaita tungule, lakini tungule ni nyanya.
Ni nyanya. Na mtazamaji wa TBC1, kipindi maalum tukiangazia kwa namna gani masuala ya uwezeshaji kiuchumi wananchi Zanzibar imeweza kupiga hatua katika serikali ya awamu ya 8 na miradi mbalimbali ya kuwezesha wananchi kiuchumi ikiendelea kubuniwa. Tuje hapa katika swala zima la uandishi wa miradi, maandiko yale. Wakati imekuwa ni changamoto kubwa sana, vijana sawa wanatamani kufanya kitu, wanatamani kujiunda katika vikundi, labda wafanye labda kilimo cha mwani, lakini namna gani wanaweza kuandika maandiko, hiyo nayo imekuwa changamoto. Katika huo msaada ambao mnatoa kupitia hii wakala ya uwezeshaji kiuchumi Zanzibar, mnawafundisha namna ya kuandika miradi, ukiacha ile ambayo tayari ipo, tunajua kuna ushonaji, ufugaji wa nyuki na kadhalika.
Tumeliona kama hilo ni changamoto kwa sababu ni ilikuwa criteria au ilikuwa ni kigezo kimoja cha kupatia miradi. Kwanza uje na business plan yako, namna gani utaifanya ile biashara yako, namna gani utaandika hiyo biashara. Kwa hiyo sasa hivi tumewapangia katika miradi yetu inayofuata kwamba tuwafundishe namna gani ya kutengeneza, ndio hiyo kutengeneza ile business plan yao na namna gani ya kujipanga katika kuendeleza ile miradi. Kwa hiyo hiyo imo katika hatua zetu ambazo tumewapangia, pia tutawafundisha.
Na katika huu mpango maalum ambao uko chini ya afisi ya Rais, mmefikiria makundi maalum hapa? Nimetaja vijana, lakini kuna kundi lingine la wanawake. Hawa nao mmewafikiria kwa namna gani katika kuwainua? Tunajua wengi hawana labda kazi rasmi za ajira, lakini wako nyumbani wanafanya shughuli ndogo ndogo. Mmewarasimisha vipi makundi haya?
Kwa kweli mradi wa Inuka tumewachukua wananchi wote kwa ujumla. Yaani mwanamke pale anaingia, kijana anaingia, mtu mwenye ulemavu anaingia, na pia ziko takwimu ambao pia wamo hao. Lakini sasa tumeona ili kuwainua zaidi, kwa sababu tunajua hao ni watu ambao wako nyuma kidogo zaidi na wanataka mwamko kidogo. Kwa hiyo tumeweka ule mpango wa 10% za kutoka halmashauri.
10
Kila halmashauri katika mapato yake wanatupa 10%, alafu tunaziweka ili kuwapa wanawake, watu wenye ulemavu na vijana. Sasa tangu sasa hivi tumepata tangu tuanze kupewa wakala wananchi kiuchumi hizo pesa sasa hivi kama mwaka mmoja. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tumepewa kutoka, zilikuweko kutoka tawala za mikoa, tulikuwa kama tuna milioni 500. Kwa hiyo milioni 500 tukasema kidogo zikue, na pia sisi tujitayarishe, tujiweke vizuri, kuweka miongozo mizuri namna gani tutatoa hiyo mikopo, tutawapa benki gani. Sio benki ile ile, labda sasa hivi kwa ile Inuka tunatoa kwa benki ya CRDB, ile wafanyakazi wakubwa tunatoa benki ya PBZ, lakini sasa hawa wa 10% tumesema tutawatafutia benki, tunaanza sasa hivi kutafuta benki ambayo itaweza kuweza kuwapa hii kazi ambayo wataweza, kwa sababu tumeona mabenki yanatusaidia vizuri. Kwa hiyo kuna benki kama 5 sasa hivi tunazifanyia assessment ambayo ilikuwa ni Equity, TCB, nyingine nimesahau kidogo, Equity, TCB, benki ya kilimo ile, na mbili nimesahau kidogo. Kwa hiyo hizo tunazifanyia assessment, alafu tunatoa moja, tunatoa moja ambao wataendesha hiyo au wataendesha hiyo mikopo ya watu wenye 10%. Na miradi hiyo itatoka, watakuwa wenyewe wilaya ndio ambayo wataibua ile miradi. Wananchi wataomba kule, alafu wao wataibua miradi, alafu sisi tutawasaidia tu katika kupeleka katika hiyo benki na pia kuwasaidia kuwaelimisha zaidi namna gani ya kuendesha hiyo miradi.
Ulitaja wanazalisha bidhaa mbalimbali kwa hao wananchi ambao tayari wamepata mikopo, wanaendesha shughuli zao.
Swala la kuongezea thamani bidhaa zile ambazo wanazalisha kwa ajili ya kuleta ushindani wa soko, kwa sababu tunajua bidhaa ni nyingi sokoni, lakini sasa tunapataje ushindani kwa maana ya bidhaa zile zinaonekana kwamba ziko katika ubora, hata tunasema kwamba tunatafuta soko la nje kwamba zinaweza kupita katika soko hilo, ili mmelitazama na kuendelea kukagua kazi zao kwamba wanatengeneza kulingana na viwango ambazo vinakidhi soko la ndani lakini pia la nje.
Sasa asante sana mtangazaji. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wajasiriamali. Tunawapeleka kwenye maonesho mbalimbali, wanakwenda na bidhaa wanauza, lakini walikuwa wanauza kwa kiasi kidogo, lakini zaidi kilichokuwa kinakwaza ni ile quality ya bidhaa, Ubora wa bidhaa.
Ubora ule.
Kwa hiyo sasa hivi Wakala wa Uwezeshaji Kiuchumi tayari washafanya MOU au mkataba wa maelewano na ZBS, ZFDA na TanTrade ili waweze kuwasaidia kuweka ubora wakishafanya zile bidhaa.
Mkataba,
Kwa hiyo wapeleke pale watizame namna gani ya ubora, na pia watawapa mafunzo. Pia tumeshirikiana nao ili wawape mafunzo, sio tayari washatengeneza alafu wanapeleka ZBA au ZBS wanaambiwa kiwango chako ni kidogo. Kwa hiyo wanawapa mafunzo. Lakini pia tumeweza kuwasaidia, ilikuwa fee kubwa sana katika kupata ile ubora. Kwa hiyo tumezungumza na ZBS, tumeweza kupunguza. Ilikuwa zamani wanalipa 700,000 ili kupata ile certificate ya ubora, lakini sasa hivi imepungua mpaka 50,000. Kwa hiyo sasa hivi naamini wananchi wengi wataweza kupata hiyo kiwango cha ubora, kwanza kwa kufanyiwa hayo mafunzo na pia kwa kuweza kulipa. Kwa kuweza kulipa.
Na hao ambao tayari mmeshawaangalia na kuwapunguzia gharama labda hizo mpaka 50,000, wanashiriki katika maonyesho ya kimataifa ambayo tunaona yanafanyika Dar es Salaam, wanashiriki katika maonyesho mengine mbalimbali na kuonyesha kazi zao kwa hao ambao nyie tayari mmewaandaa kupitia Wakala wa Uwezeshaji Kiuchumi Zanzibar.
Wanashiriki maonyesho mbalimbali. Saba Saba juzi walikuwepo, kwenye Nane Nane walikuwepo, kwenye Uganda pia wamekwenda. Na sasa hivi kesho kutwa wanataka kwenda sio Uganda, sio, nimesahau kidogo ile sehemu, lakini wanakwenda sehemu mbalimbali wanaonesha zile bidhaa zao.
Katika soko la Afrika Mashariki wanaenda.
Afrika Mashariki ya.
Aha. Na mapema mwaka huu tumeona umeingia mkataba wa ushirikiano kati wa Wakala wa Uwezeshaji Kiuchumi Zanzibar pamoja na Baraza la Taifa la Uwezeshaji huko bara. Kwa kiasi gani mnaweza mkaona mtatoboa kupitia ushirikiano huu, kwa maana pia huku kuna wajasiriamali ambao pia wanawezeshwa na Zanzibar pia kupitia hiyo wakala? Labda mmeshaanza kufanya ushirikiano huo na nini ambacho mmekiona?
Kwa kweli hiyo ndo lengo hasa, namna gani tutaweza kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kuweza kuwainua wananchi wetu. Sio hao tu ambao Wakala wa Uwezeshaji ambao tunafanya kazi nao, lakini vyuo mbalimbali, vyuo vya pale Zanzibar, chuo cha kile cha wanakitaji kile cha Mkokotoni pale, ambao wanafundisha wananchi mbalimbali namna nini, VETA tunafanya nao makubaliano mbalimbali, vyuo vya ufundi, na vyuo hivyo vya uwezeshaji tunashirikiana nao kwa karibu sana ili tupate kupata experience mbalimbali na pia waweze kuwachukua wajasiriamali. Sio lazima waende pale, lakini pia tuwapate wakufunzi wa kuja kusaidia na kuwafundisha wajasiriamali wetu.
Na hao kupitia katika hivyo vyuo umevitaja vya VETA na kadhalika, kwamba kuna wale ambao wako tayari chuo wanasoma masomo hayo, labda wako tayari kuanzisha vikundi vyao, wakitoka pale chuo wanakuwa na vikundi vyao. Ukiacha kusema kwamba sasa nimemaliza chuo na natafuta ajira, kwamba wapo ambao umeona kabisa kwamba wako chuoni wana nia ya kuanzisha wenyewe vikundi, wakitoka pale tayari wana mradi.
Wapo. In fact pale tunawapeleka sisi, wanakuwa tayari wapo kwenye vikundi au tayari wanakuwa tayari washaanza kwa sasa hivi, lakini baadaye tutachukua hata hao ambao hawajaanza kabisa, tunawakusanya ambao wanataka pengine kufanya mambo ya ushoni, wanataka kufanya mambo mbalimbali mengine, kwa hiyo tutawapeleka. Lakini kwa sasa hivi tunao ambao tayari washaanza zile shughuli. Kwa hiyo pale tunakwenda kama waongeze tu zile Zile taaluma zao na fursa zao na namna ya kuendesha biashara zao.
Na tumeona pia huku wajasiriamali kwa maana wanawake mbalimbali wakitengeneza bidhaa zao, lakini pia wanaunda vikundi kwa maana ya kuweka na kukopa. Baada ya kuanzisha ile miradi sasa wamepata mitaji yao, kwa hiyo wanaanzisha na wenyewe vikundi vyao kwa maana vya kusaidiana. Labda katika hili kwa makundi maalum nikiangazia wanawake, hili mmepitia na kuona kwamba wana ari hiyo na wenyewe ya kuanzisha vikundi ambavyo watakuwa wanakopeshana wenyewe, ukiacha ile mikopo ambayo wamepata benki. Hili mmezunguka na kuona kwamba wana hilo wanalolifanya sasa.
Ndio, hilo ndo lengo hasa katika idara ya ushirika. Pia kwetu sisi kuna idara ya ushirika, watu wakijiunga ushirika, kwa hiyo tunawafundisha namna ya wao wenyewe wakifanya zile kazi zao, namna gani waweze kusave, kuweka pesa zao, waweke benki zizalishe. Yani kuna faida, lakini kuna kama hisa, kuna amount ambayo unawekea kwa kikundi chako, pengine kila moja elfu elfu au kila moja 5,000 5,000, wanaweka, wanakubaliana kwanza, wanaandika kama kimkataba ile guideline ya kikundi chao. Kwa hiyo wakishaweka zile pesa, kuna mhasibu na mshika fedha. Naona kuna mhasibu na mshika fedha ambaye anazilinda zile pesa, lakini zinaikuwa benki. Sasa wakishakufika kiwango fulani, wanaweza kukopeshana wenyewe. Kwa hiyo hilo ndo lengo hasa, wao wenyewe waweze kufanya kazi, alafu waweze kukopeshana. Alafu kama wanataka mitaji zaidi tena wanakwenda kwenye mabenki. Lakini kwanza wanaweza kukopeshana pesa ndogo ndogo wa kufanyia kazi, lakini wakitaka mitaji zaidi watakopa kama kikundi au mtu mmoja mwenyewe, kisha anaona kama anaweza ile biashara kuimiliki mwenyewe, tena hapo tutamsaidia, atakwenda benki.
Na hebu tuangazie sasa namna gani sera na tafiti mbalimbali zinawasaidia katika kuibua miradi mingine. Ukiacha tunajua Zanzibar wanalima mwani, tunajua Zanzibar kuna masuala ya uvuvi, Zanzibar kuna masuala ya utalii. Sera zile mnazifuatilia vipi kuhakikisha kwamba zinatekelezwa, lakini pia na kubuni nyingine ambazo pia zinaweza zikainua hali za watu kimaisha?
Sera zote zimeelezea namna ya ukuaji au namna gani tutafanya ili kuwakuza wananchi kiuchumi. Kwa hiyo sisi katika kufanya kazi zetu, kwanza tunatizama sera zetu zinasemaje, mipango yetu inasemaje, alafu ndio tunafanya zile kazi. Kwa hiyo zile sera lazima ziwe zimeelezea namna gani tutaweza kuwakuza wananchi kiuchumi na namna gani tutaweza kuwaendeleza wananchi katika uwezeshaji.
Na tukiendelea ukingoni mwa kipindi chetu, mtazamaji wa TBC1, bila shaka umeweza kuona mipango mbalimbali ambayo imefanywa kwa serikali ya awamu ya 8 kuhusu uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, na ametaja wanaenda mpaka vyuoni, lakini wengine wanapelekwa vyuoni wakajifunze zaidi namna ya kutengeneza bidhaa bora. Tupe mipango yenu kwa miaka miwili ijayo, nini ambacho mmekusudia kutoka nacho, ukiacha hii mipango ambayo mmeeleza, sera ambazo pia mnaendelea kuzitekeleza, lakini mkiendelea kushirikiana na huku Tanzania bara.
Miaka miwili ijayo kwa kushirikiana kwa Presidential Bureau hii tumepanga kushirikiana zaidi na taasisi mbalimbali, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunafanya kazi kila mmoja anafanya kazi peke yake peke yake. Lakini sasa hivi tumewekwa pamoja na tunavuta nguvu zetu kwa pamoja. Kama ulitaja mwanzo kabla hajaanza kipindi masuala ya uchumi wa bluu, namna gani tunaboresha au tunahamasisha wale wavuvi, namna gani tunawasaidia kipindi hicho. Kwa hiyo katika mipango ijayo, kwa hiyo tunashirikiana zaidi kwenye vyuo, namna gani tutawasaidia wale wanafunzi ambao wanamaliza vyuo kuwabadilisha mitazamo yao na kwenda kwenye kazi za kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri serikalini, kwa sababu watakuwa na talents nyingi, na sisi tutawasaidia kuonesha zile talents zao ili kuweza kuibua kazi zao mbalimbali ambazo watafanya.
Na kwa sekunde chache tumia jukwaa hili kuwapa ujumbe wananchi wa Zanzibar kupitia mikakati yenu ya serikali na namna ambavyo mnatamani Zanzibar iwe.
Napenda kutoa wito wangu huu kuambia wananchi wa Zanzibar, kwanza tuamke na tuje tusaidiane, na wala wasivunjike moyo wakasema kwamba mfano wakija pale wizarani wanakosa mashirikiano, lakini wakija pale wakala watapata mashirikiano mazuri tu.
Na wainuke, waje pale walete mawazo yao ambayo biashara zao ambazo wanataka kufanya, na sisi tuko tayari kuwasaidia kwa namna moja na nyingine katika kuwaonesha namna gani wanaweza kwenda kufanya hizo biashara zao, na pia kuwaunganisha na fursa mbalimbali ambazo zipo katika taasisi zetu, taasisi za kiuchumi, taasisi za mikopo, taasisi za hata za hizo training. Kwa hiyo tupo tayari kuwasaidia, ndio tuko pamoja na wao.
Na mtazamaji wa TBC1, bila shaka umeweza kunufaika na maelezo ya Naibu Katibu Mkuu wa Kazi na Uwezeshaji, Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji kutoka Zanzibar, Bi Halima Maulidi Salum, ambaye nilikuwa nikizungumza naye kuhusu uwezeshaji wananchi kiuchumi. Bila shaka umeona na kupata mwanga nini ambacho anatarajia kufanya katika visiwa vile vya uchumi wa buluu kama ilivyo wanasema kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 8 kuhakikisha uchumi wa buluu unapaa na kuongeza uchumi wa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Aliyekuwa anakuendeshea kipindi hiki mimi ni Asha Haji. Tukutane tena wakati mwingine, niwatakie siku njema. Kwaheri.